30, tustopishe hiyo huduma. Atakayekiuka basi atapata adhabu. Haleluya! Na walifanya hivi, walijua kwamba Danieli anapendwa na mfalme. Wakifanya hivyo watakuwa wamemnasa Danieli. Lakini Danieli aliposikia habari hizo, haleluya, mjue Mungu unayemwabudu ni Mungu wa aina gani. Danieli alimjua Mungu anayemwabudu. Aliposikia hizo habari Danieli tena ndo akazidi. Kama alikuwa anaabudu mara moja kwa siku, Biblia inasema akaabudu mara tatu. Haleluya! Na akafungua madirisha, Biblia inasema madirisha akayaweka wazi ili aweze kusikika kweli kweli, waweze kumsikia kama anaabudu. Akasema ni heri nimkosee mwanadamu kuliko kumkosea Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Sikiliza ndugu mpendwa, ungekuwa ni wewe ungefanya kama Danieli?
Simba ambao wana njaa, moja kwa moja hata hawajafika ndani wakawa wamelaluliwa. Haleluya! Lakini Mungu wa Danieli, oh haleluya, akaabudu yeye ndiye aabudiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujue Mungu unayemwabudu ni Mungu wa aina gani? Ifike mahali umheshimishe Mungu wako mahali popote ulipo, umheshimishe Mungu wako unayemwabudu. Haleluya, haleluya! Nilifikiri kabisa mtashangilia kwa sababu Mungu wetu hakika alidhihirika mahali pale, itajulikana kwamba ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu wa kweli. Mungu wetu akaabudiwa kweli kweli. Ndivyo watesi wako, sikiliza ndugu mpendwa, ndivyo watesi wako wanasaga meno kwa ajili yako, wanakuchimbia mashimo. Ndugu mpendwa, usiogope, hata kama watapeleka majina yako kwenye vilindi, huyu Mungu anayeabudiwa atakupigania, atakushindia na wale simba wakali, hautadhurika. Hebu mwabudu Mungu aliye hai, acha kuogopa ogopa. Yaani watu wengine siku hizi jamani, wanashangaza, hawaeleweki wako wapi. Mafuta wamo, haleluya, machumvi wamo, hawajiamini, wanasahau kwamba Mungu anayetakiwa kuabudiwa ndiye Mungu, Mungu mwenye miujiza, Mungu ambaye ni Mungu wa hatari, Mungu anayejibu kwa moto. Haleluya, haleluya, amina. Basi msomaji anaweza akanisomea tena katika kitabu cha Wafalme 18, Wafalme 18 mstari wa 21. Wafalme wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Hivyo pia asome, nitakapomsimamishia ndivyo hapo atakaposimama.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21.
Ndiyo.
Biblia inasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena,
Inasemaje? Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, akasemaje?
mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Hili swali kwa siku ya leo liko kwetu. Eliya kauliza, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Endelea mtumishi wa Bwana.
Bwana akiwa ndiye Mungu,
Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni yeye.
mfuateni, bali ikiwa Baali ni mungu,
Bali ikiwa Baali ndiye Mungu, jamani wapendwa, hivi mnasikia kweli? Kama Baali ndiye Mungu haina shida, mfuate pia,
haya mfuateni yeye.
mfuateni yeye.
Wale watu hawakumjibu neno.
Wale watu hawakumjibu neno.
Ndipo Eliya akawaambia,
Ndipo Eliya akawaambia,
mimi nimesalia
mimi nimesalia peke yangu tu,
mimi peke yangu, nabii wa Bwana,
nabii wa Bwana niko peke yangu,
lakini manabii wa Baali
lakini manabii wa Baali ni watu 450.
ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkate kate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini.
Ndiyo, ndiyo, Ndiyo.
Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka
Ukifika kituo usimame.
na wachungulie ng'ombe mmoja na wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini.
Ndiyo. Wasitie moto chini.
Nami nitamtengeneza ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini.
Ndiyo. Haleluya! Unaweza ukasimama mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akaongea na wale watu kwa sababu wale watu walikuwa wamekengeuka. Zamani walikuwa wanamwabudu Mungu. Kumbuka walikuwa ni wana wa Israeli, humo ndani mchanganyiko, lakini walipopelekwa mahali fulani wakakengeuka kwa sababu walijichanganya, wakawa wanaabudu miungu ya kigeni. Haleluya! Ni swali ndefu ya nyuma, unaweza ukapata hamu mwenyewe ukajisomea. Haleluya! Lakini mimi ninaendelea na kisa ambacho ninakikusudia.
Mbona sijasikia vigelegele? Kwa sababu tunamtukuza Mungu wetu mahali hapa, tunayataja matendo ya Mungu aliye hai. Tumeambiwa moto ulishuka, si ndio jamani wapendwa? Ukaenea mbele ya madhabahu na Mungu aliyeabudiwa akajulikana. Haleluya! Nasikia raha sana nikiwa ndani ya Yesu, kwa sababu chochote ninachokiomba kinafanikiwa. Wewe una mashaka gani? Sikiliza, ni jambo gani lililo gumu ambalo limemshinda Mungu, ambalo umeomba likashindikana? Ni jambo gani? Lipo kweli? Kila jambo kwake linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muda wangu unaenda kweli kweli. Haleluya. Kuna mambo ya kuzingatia, mambo matatu ya kuzingatia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Msomaji, unaweza ukanisomea haraka haraka katika kitabu cha Isaya 42 na mstari wa 8. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Soma haraka, ni mstari mmoja tu ndugu mpendwa. Nataka watu wasikie Mungu alivyo na wivu.
Biblia inasema, ni Bwana ndilo jina langu,
Inasemaje? Ehe. Mimi ni Bwana na ndilo jina langu.
na utukufu wangu sitampa mwingine,
Utukufu wangu sitampa mtu aina yoyote,
wala sitawapa sanamu sifa zangu.
wala sitawapa sanamu sifa zangu. Haleluya! Inatosha mpendwa. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, anasema utukufu wangu sitampa mtu aina yoyote. Ole wako unayechukua utukufu wa Mungu wewe, ole wako. Haleluya! Maana amesema hata sifa zake hatawapa masanamu. Sasa wewe jidanganye, kaabudu sanamu, kwa sababu amesema hatamfanya sanamu ajulikane kama amekusaidia. Yeye ni Mungu mwenye wivu, jina lake yeye ndiye Mungu kweli kweli. Sifa zake hatachanganya na mtu aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Jambo la kwanza hilo limepita. Jambo la pili, Mungu wetu ni Mungu wa kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kuna mambo matatu ya kuzingatia. Jua kwamba Mungu wetu ni Mungu wa kisasi, na yeye anatulipia sisi visasi vyetu. Kwa wale tunaomwabudu na kumletea shida, anatulipia kwa wale watesi wetu. Sikiliza, kumbuka unapokaa, hakika wapo watesi wetu, si ndio? Na yeye alisema nimewaleta katika dunia yenye miiba na michongoma, na ndiyo maana kisasi chake kiko kwa ajili ya sisi tunaomwabudu, kwa sababu anajua hapo ulipo wapo watesi wako, wapo watu ambao wanakutesa. Unajua wachawi ni watu wabaya sana. Haleluya! Wanakaa kwenye vilinge vyao wanatulia, wanaanza kukujadili. Haleluya! Kuna mama mmoja jamani, ndugu wapendwa, muangalie jinsi gani wachawi walivyo na roho mbaya. Huyo mama alinunua baiskeli kwa mtoto wake. Yule mtoto akawa anaendesha, anaenjoy, anafurahi katika watoto wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mchawi kwa sababu ana roho mbaya, kumbuka wana vilinge vyao, wanapokusanyika usiku wana vilinge huko. Haleluya! Basi walipofika mahali pale kwenye vilinge, wana mkuu wao na wao wanatoa naniliu mahitaji yao. Basi yule mama akasimama akasema, mkuu, ehe, haya ongea na mimi nina kero yangu. Akamuuliza yule mkuu wa kichawi, kero yako nini? Akamwambia, mimi kero yangu, kuna mama amemnunulia baskeli mtoto wake, kwa hiyo anavyoendesha anawapa kero watoto wetu. Okoka jamani, baskeli iwe kero. Haleluya!
Amen.
Haya, baskeli inaweza ikamuua. Kwa hiyo tumfanyeje? Naomba muangamize. Haleluya! Lakini Mungu wetu ni Mungu wa kisasi. Wanapokaa kukujadili wakuangamize, huyu Mungu wetu anafanya mambo makubwa. Haleluya! Ukisoma katika kitabu cha Nyakati wa Pili mstari wa 20:15, Biblia inasema vita sio yako wewe, vita ni ya Bwana. Piga makofi na vigelegele. Nilitegemea utamshangilia Bwana kwa sababu Hivi anawaambia wajukuu zake sasa, hivi mnajua bibi yenu tumemla, mimi na fulani na fulani tulikuwa tukiimba nyimbo ha, wakati bibi na ninio wanamkatakata. Haleluya! Kumbe walimla kisa pilau. Jamani, hivi pilau inaweza ikamuua mtu? Ndio muone sasa jinsi wachawi walivyo watu wabaya, kwamba Mungu wetu ni Mungu wa kisasi, akulipia kisasi kwa watu kama hao. Haleluya! Hata ukisoma Haleluya. Hakika ni kweli. Msomaji wangu nisomee kidogo tu afu nifafanue halafu tumalize. Kidogo tu Wafalme wa Kwanza hapo 51, kidogo tu 51, kisha tumalizie hapo. Soma kidogo kwa haraka haraka kama ukipekua haraka. Haleluya, haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Soma kidogo, tunataka wapate mstasari. Dakika zimeisha. Abe mstari wa, nimekwambia mstari wa 5 hapo 1. Mstari wa 5:1. Samueli wa kwanza. Oh, haleluya. Labda nifafanue tu bila kusoma, mwandike mtasoma nyumbani. Haleluya. Mwandike mtasoma nyumbani au soma kidogo.
Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza Biblia inasema, basi Wafilisti walichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi.
Ndiyo. Ndiyo. Hata Ashdodi.
Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu,
Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu
wakalitia katika nyumba ya Dagoni,
wakalitia katika nyumba ya Dagoni,
wakaliweka karibu na Dagoni,
wakaliweka karibu na Dagoni.
Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri,
Walipoamka alfajiri, kumbe Dagoni imeanguka chini, kifudi
kumbe Dagoni imeanguka chini, kifudi